Mungu anazungumza na sisi. Na Biblia iko wazi kabisa kwamba neno lake haliji bure, likija linakuwa limebeba makusudi. Bwana asifiwe. Sasa ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo unatoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari wa 32. Luka sura ya 17 na mstari wa 32. Ukimwangalia jirani yako kulia na kushoto, ukimuona hana Biblia, ukimuona hana daftari, ukimuona hana kalamu, msamehe tu, kwa sababu huyo bila shaka ni mgeni kwenye hili kanisa. Amen. Na kichwa kinachobeba ujumbe wangu nimekipa maneno yanayosema kumkumbuka mke wa Lutu kunavyoweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. Kumkumbuka mke wa Lutu kunavyoweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. Kumkumbuka mke wa Lutu kunavyoweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. Na neno tunalolisimamia linatoka kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 32. Biblia inasema namna hii: MKUMBUKENI mke wa Lutu. Nukta. Mstari umemweka. MKUMBUKENI mke wa Lutu. Maneno machache sana. MKUMBUKENI mke wa Lutu. Luka 17:32. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, ninakushukuru kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu. Majira yamefika, e Mungu, wewe kusema na mioyo yetu. Tunakuomba Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa kweli, Roho wa neema, ukazungumze na kila mmoja wetu, e Bwana. Tupe kuelewa, e Mfalme wa falme, lile kusudi lililobebwa na neno lako kwa ajili ya maisha yetu, e Bwana. Mungu, tupe kulijua kusudi lako, tupe kulipokea na kuliamini, na tupe kuliishi na kuenenda katika hilo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Kwa kuanza niseme kwamba haya ni maneno yanayosemwa na Yesu akiwa katikati ya wanafunzi wake na Mafarisayo. Anawaambia, mkumbukeni mke wa Lutu. Sasa unaweza ukajiuliza au ukaniuliza mkaambia, mchungaji, huyu mke wa Lutu ni nani? Au Lutu ni nani? Wale ambao wanafuatilia Bible study yetu hapa kila Jumatano kwenye kitabu chetu cha Mwanzo wanaweza kujua, kwa sababu tumepita kwenye hiyo shule sana, habari za Ibrahim, habari za Lutu. Na Biblia iko wazi, nasema Lutu ni mjomba wake na Ibrahim. Ni mjomba wake na Ibrahim. Sasa swali lingine linakuja, kwa nini Yesu anasukumwa kuwaambia Mafarisayo na wanafunzi wake kwamba wamkumbuke mke wa Lutu? Nini kinachomsukuma Yesu? Yesu ameona kitu gani ambacho nataka hawa watu wakipate? Kwa nini asiseme mkumbukeni Lutu? Kwa nini asiseme mkumbukeni Ibrahim, ambao hawa tunajua wana mambo makubwa walioyafanya, wametembea na Mungu vizuri? Lakini anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Mimi ilinipa kutafakari sana. Ilinipa kutafakari sana. Kwa sababu humkuti huyu mama akiwa amefanya jambo lolote la maana kwa habari ya Mungu. Lakini Yesu anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Na ukiangalia vizuri, Yesu hasemi msifuate njia za mke wa Lutu. Hasemi hivyo. Hasemi msifuate njia za mke wa Lutu.
Wala hasemi msiwe kama mke wa Lutu, bali anasema mkumbukeni mke wa Lutu, mkumbukeni mke wa Lutu. Sasa nikawa najitahidi kuangalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu tuki, neno kumbuka maana yake ni kujiwa tena na fikra ya jambo lililotokea au lililopita. Kumbuka ni kujiwa na fikra au mawazo ya jambo lililotokea au lililopita. Sasa Yesu anaposema mkumbukeni mke wa Lutu, maana yake Yesu anataka watu au anataka sisi tujiwe na fikra, tujiwe na mawazo ya jambo ambalo lilimtokea mke wa Lutu. Anataka tutafakari, anataka tujiwe na mawazo, anataka tufikiri na tupate kitu cha kujifunza kutokana na jambo au tukio lililotokea kwa mke wa Lutu. Ndio maana anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Watu wa Mbezi Msigani shina namba 5, mkumbukeni mke wa Lutu. Watu wa Potters Ministry, mkumbukeni mke wa Lutu. Wa Tanzania, mkumbukeni mke wa Lutu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu anaongea maneno haya akiwa na picha ya namna siku za mwisho zitakavyokuwa, jinsi hukumu ya Mungu itakavyoteremka, itakavyoachiliwa juu ya watu. Na anapokumbuka hali hiyo, anawaambia mkumbukeni mke wa Lutu. Na hofu kubwa ya Yesu ni kwamba wengi kati ya watu watakuwa hawana maandalizi nyakati za mwisho. Watakuwa hawana maandalizi kujiandaa na hukumu ya Mungu iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Manake hukumu ya Mungu inakuja, hukumu ya Mungu itashuka, na watu wamejisahau, wanaishi kama vile siku ya Bwana haipo, wanaishi kama vile hakuna hukumu ya Mungu aliye hai. Lakini nataka nikuthibitishie kimaandiko kwamba uwe na uhakika kwamba hukumu ipo. Labda ukisoma kwenye Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 16 mpaka wa 20, anasema hivi, nisikize kwa makini. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Hakumtuma mwana ili auhukumu ulimwengu. Sio makusudi ya Mungu kuhukumu ulimwengu. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo. Anasema bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Nini tunachokiona hapa? Hapa tunaona ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Yesu alipokuja kwa mara ya kwanza, alikuja ili watu waweze kumwamini, ili waweze kuepukana na hukumu ya Mungu. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila atakayeweka imani kwa Yesu Kristo aweze kuokolewa. Kwa sababu gani?
Pamoja. Lakini Yesu alipomaliza hiyo kazi, akafa pale msalabani, akasema Baba, imekwisha, imekwisha. Kila atakayeniamini mimi, huyo amepita kutoka mautini kwenda uzimani. Hahukumiwi kwa sababu ameniamini mimi, lakini asiyeniamini amehukumiwa. Akazikwa, akafufuka, akapaa, akaenda kuketi mkono wa kuume wa Baba yake. Biblia inasema mpaka Mungu atakapowaseta maadui zake chini ya miguu yake. Yesu akija sasa mara ya pili, haji tena kuokoa. Atakapotokea mara ya pili, anatokea kwa ajili ya hukumu, kwamba nani alimwamini, nani hakumwamini. Tuko pamoja? Nani alimwamini, nani hakumwamini. Na ndio maana sasa kwenye ile Luka sura ya 17 ukiangalia mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 31, anasema mstari wa 26 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Angalia hiyo mifano miwili ambayo Yesu anaitoa. Anasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu atakapokuja mara ya pili. Anasema watu katika wakati wa Nuhu walikuwa wakila na kunywa, na hata nyakati zetu watu wako bize wanakula na kunywa. Anasema walikuwa wanaoa na kuolewa, hawana shughuli nyingine. Nuhu amehubiri, wanamcheka, wanamuona kama mjinga. Anasema mpaka Nuhu alipoingia kwenye safina, wao hawana habari, mvua ikashuka, gharika ikawaangamiza. Huo ni mfano wa kwanza. Huo ni mfano wa kwanza. Alafu anatoa mfano wa pili. Anasema katika wakati wa Lutu, Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya kila aina ya uchafu, kila aina ya dhambi walikuwa wanafanya. Lutu alikuwa anasikitishwa sana na maovu yao, mpaka Mungu alipotuma malaika wanakuja kumtoa Lutu na familia yake. Wao hawana habari, hawana maandalizi, hawajajiandaa, mpaka mji unapigwa kibiriti, bado wako kwenye starehe zao, wakaangamia. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa tayari, hawakujiandaa. Ndiposa ule mstari wa 32 anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Baada ya kueleza mambo haya jinsi yalivyotokea wakati wa Nuhu, jinsi yalivyotokea wakati wa Sodoma, inaonekana kwamba hata nyakati zetu mwana wa Adamu atakapokuja atawakuta watu wako bize na mambo mengine, watu wanaoa na kuolewa, watu wanakula na kunywa. Atakuja kuwachukua walio wake, wengine hawana habari. Ndio maana anasema mkumbukeni mke wa Lutu, utaona uko mbele tunakokwenda. Ndio maana ukisoma kwenye Luka na kujengea msingi tutanielewa hapo mbele kidogo. Fungua pamoja na mimi Luka sura ya 21 na mstari ule wa 34. Luka 21 mstari wa 34 mpaka wa 36 anasema namna hii: basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa, angalia hayo maneno, ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima.
Msielemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya, kiasi kwamba siku ile ya kuja kwa Bwana ikawajia kama mtego. Maana anasema ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Mbele ya mwana wa Adamu. Haya anasema angalieni msielemewe. Napenda lile neno. Kuelemewa, maana yake kitu kinapokuelemea maana yake kinakukandamiza. Nimeelemewa na mzigo unakukandamiza. Sasa Yesu anaangalia namna hii, anaona kuna watu wameelemewa na uzinzi, kuna watu wameelemewa na uchawi, kuna watu wameelemewa na uongo, kuna watu wameelemewa na ulevi. Maana yake wamekandamizwa, hawawezi kutoka hapo, wamekandamizwa. Watu wameelemewa na wizi na ujambazi, wameelemewa na matabia mabovu. Anasema angalieni msielemewe. Maana yake msikandamizwe na matabia hayo, kwa sababu mtakapokandamizwa na hayo matabia, ile siku itawajia ghafla, itawakuta hamjajiandaa. Maana anasema ndivyo itakavyowajilia watu wote wanaokaa katika uso wa nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Angalieni msielemewe na mambo hayo. Anasema ulevi, ulafi na masumbufu ya maisha haya. Watu wanaelemewa na masumbufu ya maisha kiasi kwamba hawana muda wa kutengeneza mambo yao na Mungu. Masumbufu ya maisha yamewaelemea. Na kwa sababu hiyo kitakachotokea ni kama kilichotokea kwa Sodoma na Gomora. Kitakachotokea ni kama kilichotokea kwa wakati wa Nuhu, kwamba siku ile itatujia ghafla kama mtego. Ghafla kama mtego. Siku ile ya hukumu, siku ile ya mwisho, siku ile ya Bwana itatujia ghafla. Sasa nimependa hilo neno kulemewa, lakini nimependa pia hilo neno masumbufu ya dunia. Unajua kitu kisumbufu ni kitu kinachokufanya usifikie malengo. Ni kitu kinachokuondolea concentration. Unasema wewe bwana ni msumbufu, manake unanitoa kwenye concentration, unanitoa kwenye malengo. Kuna mambo ambayo ni masumbufu kwenye maisha. Kila ukitaka kujiconnect na Mungu wako, yanakutoa kwenye malengo, yanakupeleka huko duniani. Ulevi ni masumbufu ya dunia, yanakutoa kwenye concentration na Mungu wako, unajikuta unakwenda mbali na Mungu. Uchawi ni masumbufu ya dunia hii na mambo mengine mengi ambayo yanakuondoa kwenye concentration ya maisha yako na Mungu, mahusiano yako na Mungu. Yesu anasema msielemewe, msielemewe, kataa kuelemewa na ulevi, kataa kuelemewa na uchawi, kataa kuelemewa na uzinzi, kataa kuelemewa na uongo, kataa kuelemewa na ujambazi na masumbufu mengine yote ya dunia hii. Kataa, kwa sababu yatakutoa kwenye lengo lako la kuhusiana kwako na Mungu. Na ikikutoa kwenye malengo yako ya mahusiano yako na Mungu, siku ile itakujia ghafla kama mtego, itakukuta hujajiandaa. Huwezi kufuata mambo ya Mungu kwa sababu kuna masumbufu ya dunia hii. Masumbufu mengine ni marafiki ambao hawamjui Mungu. Wewe umeng'ang'ana kumtafuta Mungu, wao wanataka wakutoe kwenye mapenzi ya Mungu. Hayo yote ni masumbufu kwenye maisha haya. Starehe za mambo ya kidunia ni masumbufu ya dunia, ya masumbufu ambayo yanakutoa kwenye makusudi ya kimungu, Yesu anasema jihadharini, msielemewe na mambo haya. Jiulize wewe mwenyewe kwenye moyo wako, ni mambo gani yamekuelemea wewe kiasi kwamba huwezi hata kuhudhuria semina nyumbani mwa Bwana? Ni masumbufu gani yamekuelemea wewe kiasi kwamba hata huwezi kufika nyumbani mwa Bwana Jumapili, kiasi kwamba hata huwezi kufika nyumbani mwa Bwana kwenye Bible study, kiasi kwamba hata huwezi kumtumikia Mungu? Ni mambo gani yaliyokuelemea wewe? Anasema jihadharini, msielemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini anatuambia mkumbukeni mke wa Lutu. Kama nilivyokuambia, kukumbuka ni kujiwa na fikra, kujiwa na wazo ya tukio lililotokea. Sasa tukimwangalia mke wa Lutu, mke wa Lutu alipatwa na tukio gani? Mke wa Lutu alipatwa na tukio gani? Angalia ile Mwanzo, manake Yesu amechukua Mwanzo 19 I think, mstari wa 17. Ikawa Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17, ikawa walipomwona, walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako utazifanya kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani, siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye. Kwa hiyo malaika walikuwa wanamwambia Lutu na familia yake, usitazame nyuma, twende, jiponye nafsi yako. Lakini ukiangalia mstari wa 26, lakini mke wa Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Malaika wameshuka kwa amri ya Mungu kwenda kuupiga mji wa Sodoma kibiriti. Siku ya Bwana imefika. Wale jamaa wanaoa na kuolewa, wanajenga na kubomoa, hivyo wanaendelea na maisha yao. Biblia inasema Lutu akawaonya mpaka wale waume wa watoto wake kwamba jamani, mji huu unakuja kuangamizwa. Wale wakwe zake wakamwambia, mzee, hakuna kitu kama hicho. Wanaendelea na starehe zao, wanaendelea na starehe zao. Malaika walipokuja wakamwambia Lutu, okay, watoto wako wako wapi? Wakawachukua watoto wa kike, mke wake yuko wapi? Wakamwambia haya, twende. Wale wakwe zake waliachwa kwenye starehe kule Sodoma. Wakati wanakwenda namna hii, wanawatoa, anaambia asiwepo mtu atakayegeuka nyuma. Jiponye nafsi yako, twende. Kwa hiyo wakati wanatoka, mke wa Lutu akageuka nyuma. Alivyogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Maana yake hukumu ya Mungu ilipita saa hiyo hiyo shwa, kwa sababu hakutii maagizo ya Bwana. Kwa hiyo anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Hakuwa na nafasi ya kujiandaa, hakuwa na nafasi ya kusema oh, yani alipogeuka nyuma tu namna hii, hukumu ya Mungu ikapita. Ndipo Yesu anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Kukumbuka maana yake ni kujiwa na fikra ya tukio lililotokea kipindi cha nyuma, na hili ndio tukio lililomtokea mke wa Lutu. Wenzake walipona, lakini yeye hakupona. Sasa kwa nini tumkumbuke? Au katika kumkumbuka huku tunajifunza kitu gani kitakachotusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho? Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba huyu mama alikuwa na moyo usioamini. Huyu mama huyu, Yesu anaposema mkumbukeni mke wa Lutu, maana yake kuna kitu anataka tujifunze. Na moja kati ya kitu tunachojifunza kwa huyu mama ni kwamba huyu mama hakuwa na moyo wa kuamini. Hakuwa na moyo wa kuamini. Unajua, kama Kama kuna mtu aliye-enjoy, aliyefurahia baraka za Mungu, alikuwa ni huyu mama, kwa sababu alikaa katikati ya watu wanaomjua Mungu. Biblia inamtaja Lutu kama mtu mwenye haki mbele za Bwana. Alikaa katikati ya Lutu, katikati ya Ibrahim. Kuna kipindi Lutu alikuwa ametekwa na maadui. Ibrahim akaenda akamuokoa, wakaenjoy ushindi wa Mungu dhidi ya maadui wao. Kuna kipindi Ibrahim aliomba maombi kwa ajili ya Lutu, kwa ajili ya mji wa Sodoma, wakapata rehema za Bwana, walienjoy maombi ya Ibrahim. Kwa hiyo huyu mama alikuwa katikati ya watu wa Mungu, lakini yeye mwenyewe hakuwa mtu wa Mungu. Alikuwa katikati ya watu wanaomjua Bwana, lakini moyo wake ulikuwa haumwamini huyo Mungu. Japo aliyaona matendo makuu ya Mungu, japo aliona uwezo wa Bwana, lakini moyo wake haukuwa unamwamini Bwana. Nataka nikwambie namna hii, inawezekana uko katikati ya watu waliookoka, inawezekana una enjoy maombi ya watu waliookoka, lakini wewe mwenyewe bado hujaokoka, bado huna moyo wa kumwamini Bwana. Inawezekana kabisa unakwenda kwenye makanisa ya watu waliookoka, ndugu zako wengi wameokoka, una enjoy baraka za maombi yao, una enjoy neema ya Mungu inayopita pale kwa ajili yao, lakini wewe mwenyewe moyo wako hauko na Bwana. Yesu anasema namna hii, mkumbuke mke wa Lutu, pamoja na baraka alizozienjoy, lakini alikataliwa, hakuweza kwenda, hakuweza kuokolewa kwa sababu ya moyo usio na imani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 13, anasema namna hii. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 13, anasema angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini muonyane kila siku, maana maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Anasema jiangalieni katikati yenu watu wa Potters, katikati yenu watu wa Msigani, asiwepo mtu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Moyo wa kutokuamini ni moyo mbovu. Asiwepo mtu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini atakayejitenga na Mungu aliye hai. Ukishakuwa na moyo mbovu wa kutokuamini, maana yake huo moyo utakupeleka kwenye hali ya kujitenga na Mungu. Na ukishajitenga na Mungu kuna nini tena? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema muonyane ili huyo mtu asifanywe mgumu moyo wake kwa udanganyifu wa dhambi. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wetu asifanywe mgumu moyo wake kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi, ndugu zangu, dhambi unaweza ukafanya leo ukaona ni sawa, unaweza ukafanya kesho ukaona ni sawa, lakini dhambi inakutengenezea ugumu wa moyo. Huyu mama huyu yuko katikati ya watu wa Mungu, lakini alikuwa anaipenda Sodoma, alikuwa anaipenda Sodoma. Kwa hiyo moyo wake ukawa mgumu, kwa sababu staili ya maisha ya Sodoma ilishafanya moyo wake kuwa mgumu. Moyo wake haukuwa unamwamini Mungu tena, moyo wake haukuwa unaziona ahadi za Mungu tena. Kwa hiyo hata Mungu alipokuwa anawaambia tokeni, mimi naangamiza Sodoma, yeye bado hakuamini, yeye bado alichukulia mzaa mzaa. Matokeo yake hukumu ya Mungu ilipita shop, na hakuwa na muda wa kujiandaa. Moyo usiomwamini Mungu ni moyo mbovu sana. Yupo katikati ya watu wa Mungu, Lakini moyo wake haumwamini Bwana. Na watu wa namna hiyo, ndugu zangu, tunao wengi kwenye maisha yetu ya sasa. Mwangalie Yuda, mwangalie Yuda. Yuda alienjoy miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alienjoy mahubiri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alifurahia matendo yote, lakini moyo wake ulikuwa sio moyo unaomwamini Bwana, na matokeo yake unayafahamu. Muangalie mtu anaitwa Gehazi. Tunamfahamu wote Gehazi. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Aliona miujiza Elisha aliyokuwa anafanya. Alikuwa anatumwa tumwa na Elisha hapa na pale, lakini moyo wake ulikuwa ni moyo usiomwamini Bwana. Alikuwa ni mtu corrupt, alikuwa ni mtu sio mwadilifu, alikuwa mtu sio mwaminifu. Alikuwa ni mtu anawatapeli tapeli watu wanaokuja kuhudumiwa na Elisha, wakiponywa wakiondoka, yeye anakwenda kuombaomba zawadi kule. Alikuwa sio mwaminifu. Lakini muangalie mtu mmoja anaitwa Dema. Huyu alikuwa anatembea na Paulo kwenye misafara yake. Kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10. Paulo anasema Dema amenikimbia, ameniacha kwa sababu ameupenda ulimwengu. Walikuwa wote kwenye huduma, walikuwa wote kwenye utumishi, lakini Dema moyo wake haukuwa moyo wenye kumwamini Bwana. Moyo wake ulikuwa sio moyo wenye kumtumaini Bwana. Alipenda dunia. Paulo anasema Dema ameniacha, amekwenda kwenye ulimwengu kwa sababu ameupenda ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na moyo wa kumwamini Bwana. Nataka kusema namna hii, usikae nyumbani mwa Bwana kwa hasara. Kama uko katikati ya watu waliookoka, hakikisha na wewe unaye Mungu wa watu waliookoka. Kama nyumbani kwako uko na watu wanaomjua Mungu, hakikisha na wewe Mungu anakuwa na mahusiano na wewe personally. Usitake tu Mungu, yani huwezi ukampata Mungu kwa kupitia babako au kwa kupitia mamako. Mtafute Mungu wewe binafsi. Usienjoy baraka za babako, usienjoy baraka za ndugu zako jinsi wanavyomtafuta Mungu. Hapana, mtafute.